Na wao wote wale Wasabato, maaskari wote watakuwa mle ndani. Pazuri hapo. Yaani ukikosa hiyo dibeti, huoni dibeti nyingine mpaka unakufa. Haki ya Mungu. Mada ambazo wamejadili, ambazo wamezipanga wao, mitume walikuwa na imani gani? Walikuwa Wakristo au Waislamu? B, Yesu alikufa msalabani. Kwa nini sisi Waislamu hatuamini? Sasa mimi kama ni kiongozi wa wahadhiri, nimekuja kukualikeni nyinyi mashehe wote. Hebu njoni muone kazi inayofanyika pale. Wallahi wa billahi wa tallahi, hamwezi kuamini, ni kazi ya ajabu sana. Alafu mchungaji wao anasema hivi, ametupigia simu anasema, Ustaz Mazinge, kwa taarifa yako, matangazo niliyofanya katika redio na media zote, inaonekana Waislamu mtakosa pa kukaa, kwamba kanisa watajaza Wasabato kuja kushuhudia. Na mimi nachukua ahadi mbele ya Allah, nachukua ahadi kwenu, fikeni muone ni namna gani watu wanavyoacha dhehebu lao wanaingia katika Uislamu. Semeni insha Allah. Sijasikia, semeni insha Allah. Na mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni mwingine mwalikwa RPC wa kanda maalumu. Mgeni mwingine mwalikwa mkuu wa wilaya. Hapatoshi hapo, weka nyumbani tu. Yaani ukifika saa 2 pale nafasi wewe umekosa. Asubuhi njoo uone maswali ambayo yanaulizwa huyajawahi kuyasikia toka umeumbwa. Haki ya Mungu, mimi si ndio muulizaji? Mimi ndio shehe muulizaji. Hawa vijana ndio watatoa mada. Kuna Ibrahim Bakoz, kuna Mheshimiwa Spika. Huyu nilikwenda naye South Africa, tulifanya balaa. Kuna Mwaipopo, mchungaji aliyekula nguruwe kuliko wachungaji wote. Huyu hapa. Ndio. Akasilimu. Huyu hapa. Sasa nikuombeni kitu kimoja. Dhumuni la kuja hapa ni kuwaombeni. Wenzetu wameshafanya matangazo. Wamepitisha mapeperushi, wamepitisha matangazo katika television. Sisi tunategemea kesho, Allah akijalia, Alhamis, tupitishe gari pamoja na vipeperushi na matangazo mji mzima, mji mzima wa Dar es Salaam. Semeni insha Allah. Kwa nini niko hapa? Nimekuja kukuombeni nyinyi Waislamu. Nyinyi tunataka 300,000 tu. Tunakodi gari tatu. Wametuambia gari moja kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku kesho ni 100,000. Ni Waislamu lakini waweke mafuta tu. Gari tatu tumepata kwa ajili ya kuweka mafuta ili wazunguke Dar es Salaam nzima. Hofu yangu wasije wakajaa Wakristo tukakosa Waislamu wengi, hata ukipiga takbiri haiwezi kusikika. Tunataka nyinyi mjae, ikipigwa takbiri ile yule msemaji anajua kweli. Wallahi nakwambieni. Sasa unajua kuna mtu mwingine hapa ili naloliongea ili anaona kwake halina maana. Hebu kwa leo, kwa wewe uliyekuwa hapa leo, ingia kwenye jihadi ya Allah siku ya Kiyama. Watakaoingia katika dini ya Uislamu baada ya sisi kupresent mada, basi na wewe ukapate nyumba ya dhahabu peponi. Sema insha Allah. Ndio. Mimi siwezi kusimama hapa nikawatapeli nyie, siwezi. Haki ya Mungu siwezi. Barua hii hapa, hii hapa. Barua hii hapa. Na hata kama ukutoa mchango leo, tunakuomba Jumapili mchango wako ufike kule kwenye mdahalo. Yaani ikifika saa 2 Tunakutakeni Waislamu wote ambao hamna majukumu, basi tuungane na sisi, semeni inshallah. Kwa hiyo naomba mimi ustadhi wenu nipate pesa tuwape vijana hawa wakawaone watu kwa ajili ya matangazo. Nataka pesa ya matangazo. Hela ya kula wamesema wao watatulisha. Wamesema ustadhi, hela ya kula tutakulisheni. Nikamwambia mimi silagi kanisani. Kwa hiyo nataka nikuombeni hapa tulipo, tukipata watu 30 tu, wallahi tupate watu 30 tu, 30 tu, tumeshamaliza matangazo yetu. Kinachobaki ni ninyi kuja katika kazi ya Allah. Tuseme inshallah. Naomba nimepata watu wawili kaka, naomba hiyo watu watatu, naomba tafadhalini sana tuchangieni tukafanye matangazo. Naam, mdahalo utaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni, ndio inshallah. Na kuombeni tupate hiyo pesa watu wakatangaze. Kesho muanze kuyasikia matangazo. Asante kaka yangu. Kesho muanze kuyasikia matangazo kesho. Tupeni pesa tukatangaze. Hizo nimeweka hapo inshallah. Tupeni pesa tukatangaze. Mwarabu nimekuona inshallah. Kama kuna mtu anaweza vile vile akatusaidia hizo, basi awaone hawa ili waende wakalipie kule moja kwa moja kwa ajili ya kazi ya Allah inshallah. Shukran jazira. Asante kaka yangu, asante. Allah atakulipa inshallah. Allah atawalipeni. Hata ukitoa 100 we toa, 200 toa. Kitachobaki tutajua tutapataje. Toa. Hata una 300 toa, 400 toa, 500 toa, una 1000 toa. Alafu njoo kwenye mdahalo tarehe 13 mwezi wa 6 2020 hii na moja, siku ya Jumapili asubuhi. Unapanda basi hapa mpaka Ukonga, unapita msikiti, unaenda kanisani, unakata kulia. Yadi 200 utakuta kanisa kubwa, tulia pale kushoto, unakata kushoto. Naam. Asanteni. Asante. Tuombe, tunawaomba Waislamu wote mnayetusikia inshallah, basi tufanye mchango wetu huo inshallah, na sisi mtuombee dua ili tukapresent mada ili watu waweze kutuelewa na hatimaye watu waweze kuelewa Uislamu na waingie kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wawe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuombeni mliokaa mbali tusogee tufanye dua. Mliokaa mbali tusogee tufanye dua. Hii dua ndio moja kwa moja mnatuunganishia. Sogeeni tufanye dua. Sogeeni tufanye dua, tufanye dua. Naam. Tufanye dua inshallah. Tufanye dua inshallah kwa ajili ya Allah. Naam. Ibrahim, leo nataka niwaruhusu watu pamoja leo, hutosema tufanye dua tu haraka haraka ili twende kwenye majukumu mazito inshallah. Tuingie kwenye majukumu mazito ya kwenda kuwaona. Tukichelewa kufanya matangazo tumefeli. Tukishafeli nyinyi wenyewe mtaona. Tunataka tufanye kazi ya Allah inshallah. Tunaomba tusome Alamtara tatu. Alamtara tatu, kisha tusome Ikhlasi moja, kisha tufanye dua tuweze kutawanyika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfil ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfil ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfil ma'kul. Tusome Ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhil karim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al kafirin. Ya Rabbi, Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kila aliyetoa sadaka yake ya Rabbi kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu ya Rabbi, tunakuomba umuongezee katika mali zake. Tunakuomba ya Rabbi umuepushe na maradhi. Tunakuomba ya Rabbi umuepushe na mabalaa. Ya Rabbi, tunakuomba na sisi tunaenda kufanya kazi ya Allah, tunakuomba ya Rabbi, tunayefanya kazi yako ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu tupe nguvu. Tunakuomba ya Rabbi utuondoe woga. Tunakuomba ya Rabbi ututie nguvu. Tunakuomba ya Rabbi tutakapofika na kusema ya Rabbi, wewe ndio wenye kuwaingiza watu katika dini yako. Hawa wote ya Rabbi waliobaki ya Rabbi wakafanya dua, tunakuomba ya Rabbi wajalie wao na familia zao na watoto wao na ndugu zao na jamaa zao. Na ya Rabbi wale waliotoa sadaka zao kama wamefiwa na wazazi wao, tunakuomba Mola wetu wasamee madhambi yao katika makaburi yao na uyafanye makaburi yao ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Tunakuomba Mola wote, watu wote wanaifanya ibada katika msikiti huu ya Rabbi, wape nuru ya Rabbi, na mwisho wa mwisho wetu ya Rabbi utupe kauli iliyokuwa thabiti. Tunakuomba Mola wetu, jalia nchi yetu iwe na salama na amani. Jalia viongozi wetu ya Rabbi watuongoze kwa amani na salama. Tunakuomba ya Rabbi, jalia majumba yetu yawe na amani na salama. Ya Rabbi, kama ni mfanyabiashara muongezee katika biashara, kama ni mfanyakazi muongeze katika ufanyakazi wake. Tunakuomba ya Rabbi, wajalie viongozi wa msikiti huu na wahudumu wa msikiti huu kuwapa ya Rabbi umri uliyekuwa mwema, na umri huo wautumie pamoja na sisi katika kufanya ibada yako kwa baraka na utukufu wa kipenzi chako Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqamil kafirin. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyai minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mkiswali majumbani au mkiswali swala za sunna, basi tukumbukeni kwa ajili ya Allah ili tuweze tukapate ushindi katika debate hii. Semeni inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale waliokuwa wanaswali kama wamesikia taarifa ya mchango, basi watuletee michango yao inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.